Harambee! Harambee! Sisi tuko hapa Bungoma kuambia wale watu wa vitendawili, wale ambao wamekuwa na mazoea ya kununua wabunge ili waende wakae na wao, kwamba Rais Uhuru Kenyatta anapopanda gari ya kwenda kwake nyumbani, awatafutie pia nafasi awabebe hapa nyuma pia wakwende nyumbani. Sisi watu ambao tunazungumza kwa niaba ya jamii ya Magharibi ndio tuko hapa. Kama kuna mjumbe wa kutoka Western ambaye hayuko hapa, ujue huyo ako PO Box nyumbani. Sema nyumbani. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu ya vitendawili na sisi. Mtu ya vitendawili ametafutwa na watu wa 50, ameambiwa asimame urais ili aangalie maslahi ya watu milioni 50. You cannot be urged to vie for presidency by 50 people to represent the interests of 50 million Kenyans. Na ndio umeona yeye anafanya mkutano kwa hoteli, lakini hii kikundi yetu ambayo tuko nayo hapa, hawa ni wale wanaume ambao wenyewe wamesimama na wanaongozwa na ajenda moja ya kumaliza ukabila, kuleta Kenya moja. Hapa Bungoma nimefurahi, niko na Wetangula hapa. Tumeamua sisi kama jamii ya Bungoma lazima turudishe ile mabanga ya koti. Na mkienda kupiga kura, piga kura ya watu ambao wako katika mrengo yetu hii. Kura ni kama kanisa. Kama father wa Catholic ndiye anahubiri, aweza akapatiwa dikoni ya pende. Sahila anasema endeni nyumbani, ibada imekwisha, na dikoni ya pende anashuka na Roho Mtakatifu, anaanza kusema kuruba saa 7, kuruba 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 kuruba. Kwa hivyo lazima mkipiga kura mtupatie watu wa imani moja na sisi. Mtaelewa namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Mimi wakati nimekuwa nikikuja hapa, naibu rais, nimepigiwa simu na hao wakora kwamba niende nichukue shilingi milioni 20 ili nijiunge na hao watu wa kuzimia. Mimi naambia hao watu wachana na milioni 20, hata mkileta shilingi milioni 100 nawaambia ng'oo, huko sikuji. Wale ambao wakununuliwa wanunuliwa, si ndio? Enyi ndugu, sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Eti kaja mbele kaanza kununua wabunge na shilingi milioni 20. Kenya sasa wamekataa wote wote, wanasema eti aende Bondo. Wana Kenya sasa wamekataa wote wote, wanasema eti aende Bondo, aende afue samaki, aende afanye nyevu nyevu. Mungu awabariki sana.
Niko na kijana hapo anaitwa Mheshimiwa Sudi.
Watu wa Kapsakwana, harambee! Hebu mnionyeshe kwa mkono kama mko chonjo, mko chonjo. Wangapi wameona Musalia Mudavadi? Umeona Musalia Mudavadi? Mmeona Weta? Mmeona Hasola? Hawa watu watapitia wapi? Kuna mahali watapitia? Mimi nataka niambie Junet asikie vizuri. Nimesikia Junet akiongea mambo mingi ati Musalia Mudavadi ameenda kwa Hasola. Mimi nataka niwaulize watu wa Azimio la Mawe, kama huyu Weta hakukuwa na nguvu, inawaumia nini? Kama Musalia hakukuwa na nguvu, inawaumia nini? Tutawanyorosha, tutawanyorosha. Wangapi wanasema tutawanyorosha? Harambee!